Okay. Leo tumefika tena mbele ya Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Shinyanga kwa ajili ya usikilizwaji wa shauri namba 72 la mwaka 2023 linalohusisha wananchi takribani 1204 wa wilaya ya Shinyanga vijijini ambao kwa pamoja wameamua kwa dhima moja kuja mbele ya mahakama hii tukufu kwa ajili ya kufungua shauri hili. Ikumbuke tu kwamba shauri hili tuliliondoa mbele ya mahakama hii tukufu kwa ajili ya mchakato wa mabadiliko ambayo tuliyaona kama wakili kwamba yanafaa, kwa sababu awali walikuwa wananchi 705 lakini baadaye tu waliongezeka, kwa tukaona kuna haja ya kuliondoa shauri mbele ya mahakama hii kwa ajili ya kuwajumuisha wengine wananchi ambao kwa sasa wanafikia idadi ya watu au wananchi 1204. Kwa kimsingi shauri limetajwa leo. Kwa bahati mbaya sana wenzetu upande wa serikali hawakuwepo, wana shughuli zingine za kiserikali kwa maana ya wana kesi mahakama ya rufani, kwa hawakuweza kufika leo, na mheshimiwa jaji ameahirisha shauri hili mpaka tarehe 12 mwezi huu 12 mwaka 2023 kwa sababu liko chini ya hati ya dharura. Nitumie tu fursa hii pia kama wakili kwa sababu pia mawakili ni maafisa wa mahakama, kuishauri serikali kwa nia njema na madhumuni mazuri kwamba iwaangalie wananchi hawa kwa jicho la tatu, kwa sababu hawa ni Watanzania, wamekuwa wakiishi maeneo hayo tangu na kabla ya uhuru. Wamekuwa pale kwa takriban miaka 70, wengine wamezikana pale. Kwa serikali iangalie jambo hili kwa makini sana, na ukiangalia hasa sheria ambayo ilitangaza eneo lile kuwa ni eneo la hifadhi ni sheria ambayo iliundwa na gavana au sheria ya mkoloni, though kwamba taifa letu liliadapt sheria hiyo. Kwa hiyo nafikiri si busara sana kwa wananchi wa eneo hilo kuendelea kutaabika na wasijue wanaenda wapi. Serikali iangalie kwa jicho jingine, kwa sababu hata kile kinachotajwa kwamba ni hifadhi ya misitu, kimsingi na kiuhalisia, ukienda kwenye eneo husika huwezi kukuta kwamba kuna misitu ambayo kwa mujibu wa sheria tunaweza tukadefine kwamba ni misitu. Kwa pengine ni muombe waziri wa maliasili na utalii akishirikiana na waziri wa sheria waone namna ambavyo wanaweza kuwasaidia hawa wananchi ambao tayari wamekuwa wameshawekeza makazi yao huko, wamekuwa na familia zao, wamezikana huko. Mimi kama wakili lakini pia kama Mtanzania naomba nitumie fursa hii kuishauri serikali kuangalia kwa makini na pengine kuweza kuwasaidia wananchi. Ni hayo tu.